Bosi, kazi.
Sawa. Tushamaliza kila kitu bosi.
Bosi, huyu anatakiwa afe, hatupaswi kumwacha uhai. Kumbuka, akirudi kwenye hali yake ya sawa atakuwa kama shahidi.
Unachosema ni kweli, ila katika hali hii aliyonayo sioni kama atatoboa.
Bosi,
Hapana, tumwache. Kichapo mlichompa tayari kinatosha. Acha damu imtiririke polepole mpaka atakapo.
Unajua nini Ansbari? Mimi kuna kitu najaribu kufikiria.
Wewe mwenyewe nakujua mambo yako ya kuwazawaza, tunashangaa waza nini kila time. Funguka tu.
Hapana, sio kwamba nawaza sana. Mimi niko na wazo.
Wazo gani?
Ni kuhusu bosi wetu.
Mimi mwenyewe sifurahii vitu anavyofanya. Itakuwaje tuongozwa na mwanamke zi?
Hicho ndicho nilikuwa nakimaanisha.
Re no re no re re na na a ri na re no.
Ni muda sasa tubadilike. Sasa tumeshakuwa wakubwa na tusifanyane watoto kabisa.
Sasa tutafanyaje? Maana yule ana uwezo mkubwa.
Afu isitoshe iweza tuangamiza tu kirahisi.
Zanzibar. Nafikiri unanijua vizuri, kama kuna mtu mwenye ako na ukaribu sana na ule bosi basi ni mimi. Unaona? Sasa niachie mimi, mikakati yote nitaipiga mwenyewe. Nyinyi kazi zenu itakuwa ni kumalizia. Sawa?
Hilo lishapita. Afu vipi, juzi niliona mwapiga piga ule ustadhi, alikuwa amfanya nini?
Mpenzi, sio kwamba napenda unalolifanya, ila ndo njia pekee unayonipatia hela.
Lakini nikikumbuka nishaikukalisha nikakwambia mi sitaki.
Ni sawa basi, angalia njia ya kuweka sawa. Mpenzi, si unajua kutoka asubuhi tumeshinda sote, kwa hiyo kumaanisha siku nzima tuko na wewe.
Nilijua tu.
Naomba unywe haya maji japo kidogo. Pole sana kwa hayo. Sijui yaliyokutokea, lakini kwa hali niliyokuona nayo singeweza kukuacha.
Asante sana dadangu.
No.
Ni wiki sasa imepita, sikudhani kama utatoboa. Kweli Mungu ni mkubwa.
Pokea simu.
Kama nilivyokuambia mwanzo, leo niko na wewe siku nzima, kwa hiyo haina haja ya kupokea simu.
Ali, mi najua hizo ni kazi zenu, na kama wanipenda naomba utafute.
Subiri kidogo. Nakuomba, sitaki chochote kibaki weka hapa hapana.
Ali.
Uko nyumbani?
Kwani ni kipi unachokitafuta?
Ni vingi tu vinatokea katika maisha yangu na vitaendelea kutokea. Mi naomba nikuache, nisihatarishe maisha yako. Asante sana kwa ukarimu wako. Mungu akujaze rehema.
Mbona nakupigia simu zangu upokei?
Simu yangu ina shida ya sauti, so sikusikia mkipiga.
Sawa. Bosi ametuagiza kuna mwanadada fulani nafaa tuende tukamchukue. Nasemekana ni dadake kutoka mji wa pili.
Kwani hamwezi enda nyinyi wawili mpaka mimi?
Acha ubishi eh. Selewa bosi akiongea haipingwi.
Ni sawa basi, shida si kuandamana. Ila kuna mambo nafaa niweke sawa kabla tuende.
Kabla nini? Wewe mwenyewe leo tukiwa kazini, shahidi alifanya hivyo hivyo, sasa yuko wapi? Tulimpoteza.
Haina haja ya kugombana. Bosi ameshatupa maagizo. Mimi naonelea ni bora tuwahi, tusipoteze muda.
Sawa, twendeni.
Afadhali unkubali.